Mwanzo sura ya kwanza fungu la 26, Mwanzo sura ya 3 fungu la 22, Mwanzo sura ya 11 fungu la 5 hadi la 7, Isaya 6 mstari wa 8, yote yanaonyesha kuna uwepo wa nafsi zaidi ya moja. Maana anasema tufanye mfano wetu, sura yetu, amekuwa kama mmoja wetu, tushuke tuwachafulie, nani atakayeenda kwa ajili yetu? Wengine wanatumia fungu hili kueleza ya kwamba ni Baba na Mwana peke yake, wanakataa hakuna Roho Mtakatifu. Biblia inatuonyesha hapa ya kwamba kuna uwepo wa nafsi zaidi ya moja, lakini ukweli ni kwamba hatujaambiwa ni nafsi ngapi, lakini pia hatujaambiwa majina ya hizo nafsi, ila tunapata tu vidokezo vinavyoonyesha ya kwamba ndani ya uungu kuna uwepo wa nafsi zaidi ya moja. Sasa ili tuweze kufahamu ukweli huo, lazima twende katika mafungu mengine ya Biblia. Biblia inatuambia tunaposoma neno na kujifunza, lazima tujifunze huku kidogo na huku kidogo. Ukisoma Isaya 28 fungu la 10. Sasa Agano la Kale linatupa vidokezo hivyo. Tukija Agano Jipya tunaambiwa idadi ya hizo nafsi, lakini sio tu idadi ya hizo nafsi, tunaambiwa na majina au wahusika wa hizo nafsi.